Mtazamaji, huenda usimamizi mpya wa maji kaunti ya Trans Nzoia kutoka Nzowasco hadi Transwasco ukasaidia pakubwa katika kudhibiti ni radhi hasara ya kupotea kwa maji kwa asilimia ya 43 ambayo serikali ya kaunti imedai kupokea kufuatia wizi unaofanyika kwenye mabomba ya kusambaza maji katika eneo hilo. Mwandishi wetu wa habari kutoka upande wa Trans Nzoia, Isaac Famba, na uketo wa taarifa hii.
Huenda maafikiano ya kubadili usimamizi wa maji kaunti hii umefika ukingoni na sasa kampuni mpya ya Transwasco ikawa na uwezo wa kusimamia usambazaji wa maji katika kaunti nzima. Haya yakijiri, serikali ya kaunti kupitia waziri wa maji na mazingira Wanjala Pepela imedai kuwepo na tatizo la baadhi ya watu kuhitilafiana na mabomba ya maji, hali ambayo imepelekea hasara kubwa katika idara hiyo.
Percentage yetu ni karibu around 43% on average ndio tunapoteza maji kwa 100% ambayo tunapata, kwa sababu maji yenye tunahitaji Trans Nzoia ni mingi, lakini ile yenye tunatoa tunapoteza around 43%. Kuna watu ambao wameweka illegal connections kwa maji, kuna ingine labda pipe imepasuka, kuna sehemu zingine ambazo labda mita haikimbii, ndiposa tunapoteza maji.
Kampuni hiyo sasa kupitia meneja wake Lucy Njeri imekariri imani yake kwa wakazi ambao wamechangia pakubwa katika kuimarika kwa mpango huo.
Ni hatua kubwa sana because sasa tutaweza kusambaza maji tukijua ya kwamba tunakubalika na we have the support of our customers.
Shirika la kusimamia usambazaji wa maji ukanda wa Ziwa Victoria kupitia mwakilishi wake Wesley Kiprono imesema kuwa kwa sasa mipango yote imekamilika na hivyo huenda wakazi wakapata huduma bora.
Inamaanisha kampuni ya Transwasco imefikia hatua ya mwisho ya mwisho. So kutoka hapa tunatarajia kuwa regulator atawapa license na vitu mengi ataweza kufanyika.
Serikali ya kaunti sasa imekariri mikakati ya kuboresha huduma kupitia uwekezaji wa kutosha katika idara hiyo ili kuepuka hasara zaidi.
Tumeweka pampu mpya ambazo zilianza kufanya kazi kutoka jana. They are now testing for the next 2 weeks, so we are hoping that hiyo bill ya maji itaanza kuenda chini na efficiency tutakuwa na maji mingi katika Trans Nzoia.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.